Anasema hivi Proverbs number 1 ya kwamba kwa sababu nilikuita ukakataa, nikanyosha mkono wangu nikuguse ukakaringa. Sasa na mimi wakati utagonga utaniita, sitaitika. Utaniita, sitaitika. Utanitafuta, sitapatikana. Why? Nilikuita ukakataa. Wakati umegongwa ndio na mimi unaniita. Anataka Mungu kanisa ambao ni wewe na mimi mkuwe serious na Mungu. Hatutafuti Mungu kwa sababu tuna pesa. Hatutafuti Mungu kwa sababu vitu zinaenda vizuri. Hatutafuti Mungu wakati mambo iko nywele. Tunatafuta Mungu hata wakati kuna mambo si mazuri. Tunamwabudu Mungu hata wakati mambo yameenda vibaya. Tunamwabudu Mungu wakati ndoa inasumbua, wakati mtoto amefukuzwa shuleni, wakati biashara imekataa, wakati hakuna pesa mfukoni, wakati kila kitu haifanyi kazi, bado tunabaki waaminifu na tunatafuta Mungu. Anatafuta waokovu kama hao ambao watasimama kama Ayubu, atakayesema hata wakati mali imeisha, hata wakati vitu zimeisha, hata wakati afya inanisumbua, nitabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu, nitamtafuta huyu Mungu, nitatembea na huyu Mungu. Akipatikana mtu aliye kama huyo, basi mbingu zinaweza zikainvest ndani yake na anaweza akatumika na Mungu. Lakini si kanisa ambalo ni watu tu wa kwenda church on Sunday. They are Sunday goers, they have no interest, hawana haja na Mungu. Uliza jirani yako, wewe una haja na Mungu kweli? Ongea na mtu. Ulize, una haja na Mungu? Nini inaonyesha una haja na Mungu? Bili anakuja church saa 6. Nataka kupiga piano. Hata hajatubu. Hajakuja kutubu hapa. Anakuja saa 6. Eh? Lakini anajua tu yeye ndiye anapiganga nini? Sasa aliyepiga tangu toka saa 1 ni nani? Doesn't care. Akisema moja mbili. Na si Bili peke yake, ni nyinyi wengi tu. Si hata wewe ile Jumapili ujisikii unakaa nyumbani. Si unakaaga tu. Ile kuna umeona kidogo ile kanjia kwa Mungu. Mimi nimekuja kukuambia mtu wa Mungu, be serious. Wenda leo sitahubiri nikishout. Kuwa serious na Mungu. Shida zingine ambazo unaziona katika maisha ni wewe una joke na mambo na Mungu. Ni wewe hauko serious na vitu ya Mungu. Umechukulia Mungu kama ndugu yako kadogo. Unapata watu wamekaa hapo, wengine wako Facebook, wengine wako TikTok, wengine hata wanachat wakiwa kanisani. Si kanisa yangu kuanzia leo simu yako ikilia nitachukua. I'll take that phone. Mpaka wakati nitafunga ibada ndio uchukue. Hawezi kuja kanisani yangu kwa ibada. Ibada yangu. Wewe uko online, you are online. Alafu unakuja kuniambia uko serious na Mungu. Mungu gani? Hata kwa ofisi ya chief. Hata kwa ofisi ya chief unazima simu. Ndio maana nasema umechukua Mungu kama ndugu yako kadogo, hata si kama chief. Kanisani unaweza kuingia anytime unataka na utoke, na hata you are in, you are out, you are in, you are out, you are in, you are out. Anytime. Mwokovu. Mwokovu. Hadi uliokoka. Tamani natamani ningepata hiyo wokovu kama yako hiyo. Mimi naweza ingia na nikae hapa. Na mimi ndio pastor. Naweza ingia na nikae hapa na ibada ishe kama sijatoka. Kuna service ibada inaishanga hata sijakanyaga kwa hiyo mlango. Na kama nimetoka ni once. Nataka kubariki watoto wangu kalamu. Watoto wote wale wataenda shuleni. Na hii kalamu naitumia kama silaha. Hii kalamu ni weapon nawapatia. Nyinyi mtaona kalamu, lakini mimi napeana silaha. Hii kalamu is a weapon.
Nimeomba na watoto wengi wale walipewa zawadi na watu, na hizo zawadi zikawashika, hizo zawadi zikawapagawa, hizo zawadi zikawashika akili zao. Sasa na mimi nawapea hii kutoka kwa madhabahu ya Mungu. Yeyote atakayewainukia hawa, yeyote atajaribu kufanya hiyo, yeyote atajaribu kuchukua karatasi ama kalamu ama chochote, atakutana na hii. Church, nimekuja kuambia be serious with God. Ungekuwa serious na Mungu, kuna vitu zingine hatungekuwa hata tunapigana nazo hapa. Ndani yako unaweza jiuliza, do you really love God? Do you really love God? Ama wewe ni mtu ule unafanyia Mungu timing. Uko kwa Mungu kwa sababu hutaki kurokwa, uko kwa Mungu kwa sababu hutaki unataka kupatie kazi, uko kwa Mungu kwa sababu unataka kitu fulani. Uko hapo kwa sababu fulani. Or you are there because he is God and we are his children. Baba, mimi hawa, hakuna kitu yoyote inaweza kufanya nisikuwe baba yao. Hata nisipowasomesha, I'm still their father. Hata nisipowapatia chakula, as it is, I'm still their father. They cannot change that DNA. Praise the name of the living God. And there are some people in church that they are too holy. They are too holy mpaka wanaonanga wazazi wao kuwa useless. They are spiritualized mpaka. Maybe listen to me. Mzazi wako hata kama ni wazimu, mzazi wako hata kama ni mlevi, ni mzazi wako. And there is no level of spirituality ambayo inaweza kutoa hiyo. Mzazi wako hata kama ni mchawi, ni mzazi wako. Pe chakula akule, lakini kataa uchawi wake. Kataa uchawi, lakini mnunulie koti ambaye. Not in the name of the Lord that hey, tumetengwa. Umetengwa na baba yako, angekosa kuzaa wewe. Angekosa kuzaa, mama yako akakutolea nyonyo, ukanyonya. Leo hivi umekuwa kamurembo, umekuwa sasa umeona ni ovyo huyo mama. Listen to me. However saved you are, neno moja hiyo mama atatamka moja. There is no amount of prayer itatoa hiyo. Listen to me. Nakwambia kama baba yako. There is no amount of prayer itatoa hiyo yenye mama yako aliongea. Hakuna. Hakuna. Yenye huyo mzee aliongea kwa sababu ya kiburi yako. Unajua kuna mama wengine pia nao wako na kisirani. Anajisikia tu akulaani kwa sababu ni mama. Hiyo haifanyangi kazi. Maandiko inasema hivi, laana isiyo na sababu haimpati mtu. My mother hawezi jisikia tu because is my mother. Ule kwanza ndo ndile kaname haitafanya. Lakini nikibeba kiburi, kiburi hata nikiwa pastor hivi ataongea moja tu, one. And it is able to land you into serious trouble. And there is no amount of prayer. Wokovu inaleta watu kuheshimu wengine. Wokovu haileti watu kujibeba, wabeba mabawa, kuona mimi nimeokoka na mpaka mapepo ikienda. So ikienda, does it make you God? Live in peace with all men and holiness, ambayo bila hiyo hakuna mtu atamuona Mungu. Patia baba yako sigara akunywe, kwani ni wewe unakunywa? Eh? Wewe ndio umevuta. Sinyala kumwa 20 tae takuja kule sigara. Kwani wewe? Eh? Mimi ninyime baba yangu 100 kwa sababu ataenda kunywa pombe. Nitampa hata kama ni elfu, nitampatia. Aje kwenye sauti yake. Kwani nimemtuma? Hiyo ni yake. Mimi kitu nilikuwa nitafuta kwake ni embo mwana anje, embo mwana anje. Hiyo ndio nilikuwa nitafuta na nimepata. The rest ni yake. Ni kama vile uninunulie suti alafu unanidictate. Pastor kwenda kule suti maende yenyewe yefwale buli Jumapili. Naweza vaa wakati nataka, hata naweza kosa kuvaa Sunday. Eh? Wakati ulinipatia nikakuombea, si tulimalizana? Ilikuwa unichunge tena. Bwana asifiwe.
Basi nyinyi mko hivyo. Ati ukipea baba yako 20 atanunua sigara, si anunue. Wewe ndio ulimfundisha kuvuta. He brought you into this world. And what we are seeking is their blessing. There are two entities in the world that can speak a blessing to you. Mbili, hakuna ya tatu. Ya kwanza ni mzazi, ya pili ni kuhani. Kuhani anawakilisha Mungu. Your pastor cannot give a parental blessing. Na wengine wanasema si hata mimi niko na pastor, niko na chamurele sikongo. Mimi nitakuja kuomba, nitakuwekea foundation ni baba yako. Mimi nitakuja kupatia baraka ya kikuhani baada ya kupokea baraka ya kimzazi, a parental blessing. And that is the only promise in the Bible. It's the only what that has a promise. It's the only command that has a promise. We are dying early and prematurely nowadays because we don't honor our fathers. We don't honor our parents. The Bible is very clear in Ephesians 6. Honor your father and mother. Na mtafanya nini? Utaishi maisha marefu na yaliyojaa uheri. Uheri, uheri ni baraka, right? Yamejaa blessedness, imejaa baraka. When you honor your father and your mother. Amen. Naongea na watu wako na wazazi huku ndani. Lakini kwa sababu umeokoka, unajua kuomba mpaka kwa ndimi raba shaka naimbanga, unaona wale ni ovyo, si kila ni Mkatoliki. Leka bemo katana ali mwelicha musamba, katana leka bemo. Yakuikora. Wacha kae huko. Pe chakula akule. Patie 100, patie nguo, avae. Natafuta thank you. Don't spiritualize these things. Akiongea kwako baraka itakushika. Akiongea kwako laana itakushika. Baba yako, mzazi wako na kuhani wako ndio amepewa ruhusa na Mungu ya kutamka baraka juu ya mtu na ikasainiwa na Mungu. Sasa unaona mkitaka kuoana tunasemanga mwende muelewane na wazazi. Mwende muelewane na wazazi wawapatie baraka zao. Wakishamaliza ndio sasa mnakuja kwetu hapa. Sisi tunasaini. Tunaambia Mungu na iwe hivyo. Tukiambia Mungu anasikia. That's what we do. And we now command the blessing of God after you've received the parental blessing. Nenda kama ulileta kisirani na mama yako ama baba yako, kama ulileta kisirani na mzazi wako, go and make peace. Go and make peace. Mumefanya hata hii makanisa ya kiroho yakadharauliwa, yakatukanwa. Kwa sababu mkikuja huku mnajibeba sana. Mnaona mlifika, nyinyi ndio mnaendanga mbinguni, mnarudi. Mpaka mnadharau wale wengine. No, that is not the Bible. The Bible says you must honor those people. Honoring them doesn't mean you agree with what they are doing. Kama ni mlevi, mimi siwezi kubaliana na mlevi. But I will honor him because he's my father, right? I'll honor him. You know, there is a difference between respect and honor. Kuna heshima. Respect iko tofauti na honor. To honor ni wakati unanunua koti na unaniletea. For example, kanisa inaweza kuamua siku moja, let us honor our pastor, right? Let us honor our pastor. Mwisho mlifanya hiyo lini hapa? Mwisho ilikuwa lini jana? Desemba ya mwaka gani? Last year. Last year. Au mpaka December tena. Anyway, that's what unaweza kuamua ya kwamba let's honor our pastor. Na peana mfano, sisemi nadai mniona. No, no. God has honored me.
Lakini mkiniona nitapokea, nitashukuru na nitawabariki. To honor is when you go to somebody ukiwa na kitu unamheshimisha. Ni lini mwisho uliona mzazi wako? When last did you do that? Unangojea wakati utakuwa na mamilioni. You're waiting until you get millions. Kama huwezi kuheshimisha mzazi wako na 100 na 50, hata ukipata hiyo milioni 1, you will not do that. The same hata kanisani, kama huwezi kuleta fungu ya 100 yako ya 50, hata wakati utapata 100,000, 1 million, hautatoa. Wakati huwezi kutoa wakati una kitu kidogo, hata wakati utakuwa na kikubwa huwezi kutoa. It comes from the heart. It proceeds from the heart. Wakati una moyo wa kutoa, unatoanga hata wakati huna. Eh? Ni lini mwisho mtu aliingia kwa nyumba yako akakula, mwenye si mtoto wako na si relative wako? Akaingia kwa nyumba yako na akakula, mkapiga story na akaenda, ukampatisha pikipiki. Baraka haitokangi kwa watoto wako. Ile unafanyia watoto wako, hata kama utampeleka Alliance, ni haki yako. It is your responsibility to do that to your children. Lakini ile unafanyia yule si wako, hiyo ndio inavutia baraka za Mungu kwa maisha ya mtu. Chakula ile watoto wako wamekunywa, mandazi, machapati, hiyo haina baraka, no. Lakini ile kamtoto ka mtu mwingine kamekuja kwako na kakakula kakashiba, na kakasema embo, hiyo ndio inavuta vitu vya Mungu kwa maisha yako. Lakini wengine wenu mwaikale milyango jesilimu indango jechitia mahandi kwi. Hakuna siku wiki inaanza inaisha, mtu hata maji hajakunywa kwako. Mwende mfungue milango zenu na waombea mbarikiwe. Na baraka hizi kuna vile zitakuja, hazitakuja kama mlifunga milango. Praise the name of the living God. Lero pastor sakambire tandomere. I'm preaching. If you want to experience and to walk in the blessing of God, you need to preach, to keep or to observe some principles. Number one, you must be a giver. Huwezi kutembea katika utele, katika utajiri, katika baraka if you are not a giver. You must be a giver. Learn to give. Number two, kuna watu utawachana na wao. Kuna watu wakiwa katika cycle yako huwezi kupata vitu za Mungu. Abrahamu akaambiwa aende akabeba Lutu. Lutu alikuwa kisirani. Muda wote wenye Abrahamu alikuwa na Lutu alikuwa na kisirani baada ya nyingine, kisirani baada ya nyingine, kisirani, kisirani, kisirani. Mpaka akafika mahali akaamua, to, katonoro mwiho wanje. Kuna bandu bandi lazima wachane na wao. Si kwamba tunawadharau, lakini you keep distance. Waka ni mahali imebidi tukutane, tutasalimiana, tutaongea, lakini I'll keep distance. Why? They are enemies of progress. Kuna watu lazima utakata watoe katika maisha yako. Kama utakuwa mtajiri, hautakuwa na marafiki wengi. Lazima uangalie ni nani yako katika cycle yako, ni nani yako katika line yako. Kuna watu utabadilisha, kuna watu utawatoa kabisa. Kuna watu ukitembea na wao wanavutia vitu vya Mungu. Kuna watu ukitembea nao wanasukuma mbali vitu vya Mungu katika maisha yako. So you must also check in your cycle, even as you are seeking God to bless you, you are seeking God to work with you. Who are you surrounding yourself with? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio principles lazima utaziobserve. Number 3, angalia how you are spending. There are some of you ambao wangekuwa na pesa nyingi but they are poor spenders. Mzee wako anakuachianga 200 jioni ya sapa, unga iko kwa nyumba. Unaona, ile si lazima tukule nyama leo. Hii lazima tukule nyama. Ati mpaka mulie nyama. Hiyo 200 ungeenda ununue kunde ama sukuma ya 50.
Na tomato ya 20 na kitunguu ya.